Sikiliza nikueleze.
Let me explain. Listen.
Daudi
David
alikuwa mtumishi wa Mungu.
was the servant of God.
Alikuwa mtumishi wa Mungu.
He was the servant of God.
Na moja ya watumishi waliofanya vizuri
And one of the servants who did well, it was David.
ni Daudi. Unajua siku hiyo mbinguni tutatofautiana kwa taji na viwango.
Do you know that day in heaven, the thrones are going to differ?
Tutatofautiana kwa taji na viwango.
The trophies are going to differ.
Na ndiyo maana kuna watu wanafanya kazi kawaida, wanahisi watachuma wasipopanda.
And that's why some people are working ordinary. And they think that they're going to harvest what they're not sow.
Biblia inasema kila mtu atatoa habari zake mwenyewe.
The Bible says every person is going to answer their own matters.
Biblia inasema kila kazi ya mtu itapimwa.
The Bible explains every work of a person is going to be measured.
Kwa hiyo siku hiyo kila kazi itakuwa na viwango vyake.
It means that day, every work is going to have its own levels.
Kuna kazi ya dhahabu, kuna kazi ya yapasi, kuna kazi ya goldi, kuna kazi sijui ya tanzanite.
There is a work of gold. There is a work of ordinary. There is a work of gold. There is a work of Tanzanite.
Sasa hata kwenye ufalme wa Mungu kwa watumishi kuna viwango.
Now, even in the kingdom of God, to the servants of God, there are levels.
Leo nataka nizungumzie kwamba imani yako ikikua utawakamata maadui zako.
Today I want to explain that your faith, if it grows, you're going to capture your enemies.
Imani yako ikikua itawakamata maadui zako.
When your faith grows, it is going to capture your enemies.
Mwambie jirani yako, imani yako wewe ikikua itawakamata maadui zako.
Tell your neighbor, your faith, when it grows, it is going to capture your enemy.
Kuna viwango vya imani unawakimbia maadui.
The levels of faith that makes you